Naam, wa alaikum salam. Kuna ndugu yetu katuma maneno hapa, anasema Khalifa, naomba naona baada ya salamu naona nini asili yake aitaka kuuliza nini makasidi ya makalati haya, yani lengo la maneno haya ni nini? Huyu aloyasema maneno haya lengo lake ni nini? Imam Shafi rahimahullahu taala fakhala Yunus ibn Abdul A'la, amesema Yunus ibn Abdul A'la, sami'tu Shafi'iyya yaqulu, nimemsikia Shafi akisema lau anna rajulan tasawwafa awwalan nahari, kwamba mtu akiingia tasawufu sawa mwanzo wa mchana, lam yati alaihi dhuhuru, adhuhuri haiwezi ikaja ikamkuta, illa wajadtahu ahmaq, ila utamkuta atakuwa ni mpumbavu. Sawa, iko katika mapokezi ya Al-Baihaqi kwenye Manaqibu Shafi'i kwa maelezo ya maandishi, kasema ni juzu ya pili ukurasa 207 biisnadin sahihi. Sawa, haya maneno nafikiri tulishawahi kuyazungumza huku nyuma. Maneno haya yamezungumzwa katika Manaqibu Ash-Shafi'i ya Al-Imamu Al-Baihaqi. Yeye Al-Baihaqi kaifanyia taariki hii habari, akasema hii Imam Shafi'i alichokusudia ni wale watu wanatosheka na jina la kujiita masufi, lakini vitendo ni tofauti kabisa na huo usufi wenyewe. Kwa hiyo hapa, kwa mujibu wa mwandishi ambaye lau sio yeye, basi maneno haya yasingejulikana. Ina maana yeye katusaidia sana Al-Baihaqi kwanza kuyapata maneno akayaweka kwenye kitabu chake, kisha akamhusisha msemaji, sawa, kisha akaweka na ufafanuzi, kafanya taaliki. Kitafuteni hicho kitabu kinaitwa Manaqibu Shafi'i, sawa, halafu mtakuta na ishara. Niombeeni Mungu kama nitapata muda naweza nikakurushieni hayo maneno. Imam Baihaqi anasema hii alikuwa akimaanisha Imam Shafi'i wale masufi ambao wametosheka na jina tu kuitwa masufi, lakini kivitendo hawamo, sawa. Na huko watu kujiita majina ambayo pia hawahusiki nayo, wanatafuta tu mashuhuri na faida inayopatikana kwa kujinasibisha na jina hilo, ni kitendo cha watu wengi sana. Kwa hiyo alikuwa akitahadharisha usufi usiokuwa na faida kwa watu, sawa eh? Ndicho alichomaanisha Imamu Al-Baihaqi wakati akifafanua maneno haya ya Imam Shafi. Kwa hiyo vipi mtu anakii maneno kutoka kwa kitabu cha Baihaqi ambacho ndo chenye maneno haya, kisha aache taariki ambayo imefanywa na huyo jamaa aloandika hicho kitabu kuhusu habari hizi? Huoni kama kuna agenda asili hapa? Iko agenda asili. Sasa ikiwa mtu atakwambia Imam Shafi kasema hivi kuhusu tasawufu kuwa mbaya, hata kama sicho Imam Shafi alichokusudia, sawa, mwambie basi ikiwa ye Shafi kwake usufi ni mbaya, usufi huo kwa fulani ni mzuri. Inakuwa ni mlango wa ikhtilafu. Huyu anaona hili jambo ni baya, basi aliache. Huyu anaona jambo hili ni zuri, basi alifanye. Ni mlango wa ikhtilafu. Ili na wewe umkote kama yeye alivyoamini, akijua kwamba akisema hayo maneno atakukota. Sawa eh? Ukimwambia kwamba yeye Imam Shafi kasema hivi wakati anamsingizia, kwa sababu taariki iliyofanywa na Al-Baihaqi amesema haya maneno ya kwamba masufi wakiingia kwenye tasawufu asubuhi mpaka adhuhuri wanakuwa wapumbavu. Ahmak ni mbaya zaidi kuliko safihi. Yani mtu huyu imekuja yani ni neno baya sana. Lakini huyu alosema alikusudia nini? Sawa. Al-Baihaqi anasema alichokusudia ni masufi wale ambao wametosheka na kuitwa tu masufi, lakini vitendo haviendani na jina. Kwa hiyo kwa nini tusitosheke na ufafanuzi wa yule aloweka hayo maneno kwenye kitabu chake? Na lau sio yeye kuyaweka basi tusingeyajua. Matokeo yake tuchague tu kukataa, halafu kukubali aliko kusema yeye kwamba kupo hapa, tukukatae wakati maneno tumeyakuta kwenye habari ya mtu mmoja. Hiyo itakuwa sio uadilifu. Kwa hiyo sawa. Haya, ikaja tena kauli, nayarudia kwa sababu maneno tumeshazungumza sana huko nyuma, lakini bado watu wanaendelea kuyatuma. Siwalaumu mimi kwa sababu inawezekana wakati huo mtu hakuwepo na anataka kujua. Waongo ni wengi na wadanganyaji ni wengi na wazushi ni wengi na wasingiziaji ni wengi na maadui ni wengi. Ni sawa watu kutaka kufuatilia na kutaka kujua kila kitu. Sawa. Akasema tena, ma lazima ahadun sufia, hakuna mtu atajilazimu kukaa na masufi 40 yauma, siku 40, mtu akakaa na masufi siku 40, faada akhluhu ilayya abada, kisha akili yake ikamrudia. Yani mtu akikaa na masufi huwa mwehu, lakini akikaa siku 40 ndo akili yake haitorudi tena. Sawa? Akasema maneno haya yako hivi katika Talbisi Iblisi. Talbisi Iblisi ni kitabu cha Ibn al-Jauzi. Sawa eh? Abdurrahmani huyo. Sawa. Saifa 327. Sawa. Amenakiliwa, anasema ni Imam Shafi huyo huyo ndo alosema hivyo. Sasa sikiliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume wamesisitiza watu kumpenda Mwenyezi Mungu na kumtaja mpaka watu wakikuona wakuone mwenda azimu. Sawa? Hayo anajua kila mtu. Mwenyezi Mungu kasisitiza hilo jambo la kutajwa sana, na Bwana Mtume akasema umtaje Mwenyezi Mungu mpaka watu wakikuona waseme wewe ni mwendawazimu kwa dhikiri ya Mwenyezi Mungu. Sawa? Ikiwa alichomaanisha kwamba mtu akiingia kwenye sufi kaingia kwenye dhikiri ile isokuwa na ukomo na isokuwa na kutosheka kusema sasa inatosha. Sawa? Anasema ukikaa siku 40 akili haitorudi tena. Manake utakuwa ni mwendawazimu wa Mwenyezi Mungu. Utakuwa ni mwendawazimu wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Na kama ikiwa alimaanisha kwamba mtu akiingia kwenye tasawufu ni chizi, ndio maana kaingia huko, akikaa siku 40 akili hazitomrudia tena Kwa maana ya kwamba hapa anakashifu na kufanya taubihi, kufedhehi, kudhalilisha, kudunisha na kuonyesha kutokuwa kwa maana, kutokuwa na maana kwa muhusika. Sawa? Basi wapo wenzake wengine ambao wanasema hawa ndio lubu. Sawa? Hichi ndicho, hawa ndo cream, hii ndo cream ya Uislamu. Yeye wakati anasema hivyo, ikiwa ni kweli, basi wenzake wengine wamesema hii ndo cream ya Uislamu, atasawufu ndo cream ya Uislamu. Akikuuliza nani, mwambie kina nani An-Nawawi, sawa, mwambie kina Ashatibi, mwambie kina Ibn Taymiyyah, mwambie kina Ibn Taymiyyah, mwambie kina Ibn Qayyim al-Jauzi. Wote wamezungumza tasawufu kwa namna nzuri na ya sifa kubwa, kina Abdul Qahiri al-Baghdadi, kina Sultanul Ulama Izzuddin ibn Abdisalami, wote wanaokutajia wameizungumza tasawufu kwamba ndio lubul amri katika Uislamu, yani krimu ya dini yetu ni tasawufu. Sawa eh? Kwa hiyo yeye akisema hapa hivi, huku kuna wengine wamesema tofauti, unakuwa ni mlango wa ikhtilafu. Sawa, ndio maana huku watu wakituambia Imam Shafi kasema hitima haifai, si tunamwambia Zakaria Sharafu Nawawi, Sharafuddini nao nani ni amesema inafaa. Sawa, tunasema watu wale waliosema inafaa kina nani hawa kina nani hawa Allahu akbar. Wengi bwana, mimi majina yao wengine saa hizi sikumbuki, lakini waliosema inafaa wengi. Basi hivyo hivyo ye kasema tasawufu haifai, kama akasema kwa maana hiyo, kwa sababu maneno yake yamekaa, huwezi ukayahukumia upande. Na ndio ukitaka kujua kwamba Al-Baihaqi alikusudia nini hapa, utaona kwenye maneno ya huyu bwana kama vile ni maneno hayakukusudia upande, yani anaongea katika sura ya kati kwa kati, ili mtu anayefanya hili jambo kwa usahihi awe kafaulu, anayefanya si kwa usahihi awe amefeli. Ndicho ambacho unakiona katika lugha alizotumia. Ndio maana Al-Baihaqi akasema huyu anamaanisha masufi wasiofaa, ama wale wanaofaa yeye mwenyewe kakaa nao muda mrefu tu na amestafidi kwao mambo mengi tu, faida kubwa tu. Unaona? Sasa unapataje faida kutoka kwa mtu mbaya, kutoka na ubaya anaofanya? Mtu mbaya afanye ubaya au aseme ubaya, halafu wewe umsikilize useme hii ni katika faida ulizochukua kwake. Inakuwaje faida? Na Imam Shafi anasema kafaidika kwa masufi mambo kadhaa. Allahu Akbar. Kwa hiyo hapa kuna vitu vinahitaji ufafanuzi, lakini inshallah kwa sababu tupo tutalitupia macho na kulifanyia kazi hili jambo kwa ukamilifu. Sawa?
Haya, akasema tena, amesema la Alama Bashiru al-Ibrahimi rahimahullahu taala, mwanachuoni anaitwa Bashiri al-Ibrahimi, Mungu amrehemu, kasema. Angalia sasa, ukitaka kujua watu wana vituko. Haya, huyu naye ni shekhe, anasemaje? Fakullu raqisin sufi, kila mtu anayerukaruka ni sufi. Sikilizeni kwanza, halafu ndo baadaye nitakuja kukwambieni muangalie hawa watu wazima wanaosema hivi au chuki au labda watu hawakuelewa na maana gani. Ni mawili, wazima hawa watu au ni chuki tu, au labda hawakuelewa. Fakullu raqisin, eti kila mtu anayerukaruka sufi, huyo ni sufi. Sikiliza kazi tena, fakullu raqisin imekuja kwa itiraki, yani huru, mtu yoyote anayerukaruka ni sufi. Kwa hiyo kina Bobu Marley wale wanaporukaruka vile wanaimba imba minyimbo yao wanarukaruka ni masufi. Unaona, wakulu dharibin bitabli, na kila anayepiga ngoma sufi. Sikiliza kazi Kila mtu anayepiga ngoma ujue ni sufi hiyo. Wakulu abithin bi ahkamillah, na kila anayezichezea hukumu za Mungu sufi, ni sufi. Sawa. Wakulu majinin khali'in, sawa, na kila mtu ambaye anajitoa kwenye murua na kujivua kabisa anasema sufi, ni sufi. Kwa hiyo huyu hakuwataja masufi ila kwa sifa chafu tupu. Wa kullu maslubi la akili, na kila mtu ambaye akili yake ni punguani imeondoka, sufi, ni sufi. Wa kullu akilin lidunia bidini, na kila mtu ambaye anakula kwa ajili ya dunia akitumia dini kuendeshea dunia yake kula, anasema sufi. Sawa, ni sufi huyo. Wa kullu mulhidin fi ayati llahi, na kila anayevuka mipaka katika aya za Mungu na kuzipa tafsiri ambayo sio, sufi, ni sufi huyo. Wahalumma suhuba, basi endelea hivyo hivyo. Angalia, ametoa maelekezo na ruksa, endelea hivyo hivyo. Kwa hiyo huko mbele utajaza mwenyewe unavyoona. Sema kila mzinifu ni sufi, sawa, kila mwizi ni sufi, kila mtukanaji ni sufi. Maana kasema endelea tu, yeye kakuanzishia. Kama haya maneno ni ya mtu kayasema, ikiwa anasema kwa ilmu au kwa maradhi ya moyo, basi huyu ndo mwenda azimu, sawa. Maslubul aqli, sawa. Alikuwa akijizungumza yeye huku anadhani anawazungumza watu wanaowachukia. Ndio maana Imam Shafi alisema maneno mazuri sana. Alisema a'rid anil jahili safihi, weka mbali na jitu jinga pumbafu lililopitiliza kabisa. Wa kullu ma khala fahuwa fihi, basi utakuta yote aliyoyazungumza alikuwa hakusemi wewe, alikuwa anajisema yeye. Tumeshapewa nani ufumbuzi na utatuzi na Imam Shafi. Huyo Imam Shafi, sawa, anasema a'rid anil jahili safihi, weka mbali, jitenge na jitu jinga pumbavu kabisa. Wa kullu ma qala fahuwa fihi, basi yote aliyoyasema alikuwa hakusemi wewe, anajisema mwenyewe. Akasema tena madhara bahara alfurati yauma, sawa, hakuna wasiku hata moja majitamu, bahari ya majitamu, sawa, amepata kuidhuru siku moja, haijatokea hata siku moja bahari ya majitamu kudhurika. Anekhadha ba'dhul kilabi fi, eti kwa sababu kuna mbwa alipiga mbizi kwenye hayo maji. Hayo maji tamu bahari yake haiwezi kuchafuka na kunajisika kwa sababu ya mbwa mmoja kupiga mbizi ndani ya hiyo bahari. Kwa hiyo wewe utakuwa ni bahari kama ukinyamaza na kuachana mbali na mtu kabila hiyo, na yeye atakuwa ni mbwa anayejaribu kukunajisi kwa kuzama ndani ya bahari hiyo. Sawa. Nguruwe au mbwa kupiga mbizi ndani ya bahari akiitakidi kwamba sasa bahari itanajisika isifae yenyewe wala vilivyomo, na watu hawatokuwa na haja ya kuitumia eti kwa sababu yeye kazama mle ndani, itakuwa anajitesa mwenyewe tu. Ndio anachomaanisha Imam Shafi. Sawa, hiyo bahari haitochafuka, sawa, hata kama kwa huyo nguruwe au huyo mbwa kuingia humo ndani, yeye hatotahirika. Bahari itabaki tahara safi na kila kitu chake, na yeye atabaki najisi, Hata kwa kuzama baharini hatotahirika wala kusafishika. Kwa hiyo hawa wanajichafua wenyewe na sio wanaichafua tasawuf. Sawa? Sasa angalia, amesema mwanzo tulisoma kule tukakuta anasema fakullu raqisin sufiyun, kila mtu anayerukaruka ni sufi. Basi kawafanya maswahaba sawa, wengi wao au wote ni masufi. Ndiyo, kwa sababu mapokezi yako mazuri kabisa kuonyesha kuwa maswahaba walikirukaruka sana mbele ya Bwana Mtume. So hadithi moja, wallahi wa billahi, walikirukaruka kweli kweli maswahaba mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa na huyu bwana anasema kila mtu anayerukaruka basi ni sufi. Basi katumalizia judgment kwamba maswahaba walikuwa masufi. Sawa. Kwa hiyo matusi yalofuatia hapo huyu bwana aliyaelekeza kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana sisi tumeiga vitendo vya wale maswahaba kwamba mtu akifurahi sana kwa kutajiwa Mungu wake, akifurahi sana anapomtaja Mungu wake au anapomswalia mtume wake au anapolifanyia jambo dini lake, basi kurukaruka kumo na wala hakuna kizuizi chochote. Sawa. Haya, hicho kitabu kinaitwa Turuku Sufia, ukurasa 47. Mimi nasoma ndugu yangu kanitumia hapa. Wakala Abubakari Tartushi, halafu anasema na Abubakari Tartushi kasema madhhabu sufia. Abubakari Tartushi, madhehebu ya masufi batwala ni ubatilifu mtupu, wa jahala na ujinga mtupu, wa dhalala na upotevu mtupu, wa mali Islamu, na Uislamu si kitu kingine ila kitabullah, isipokuwa kitabu cha Mungu tu, wa sunnatu rasuli, na suna ya mtume wake. Basi sasa tasawufu ni suluki, njia za kupita kumwelekea Mwenyezi Mungu na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Unaona, yeye anatukana tasawufu, sawa, ile sifa ya mtu kujivika usufi, yani ndani ya ule usufi ndiyo mtu anatumika sasa kufanya adhkari na mambo chungu mzima ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Huyu bwana matusi yake kayaelekeza kwa usufi wenyewe, sio yale matendo ambayo mtu anafanya ndani ya tasawufu katika kujikurubisha kwake kwa Mwenyezi Mungu na kujipendekeza kwake. Akasema huo ni ubatilifu mtupu, wajahala tu ni ujinga mtupu, wadhalala tu na ni upotofu mtupu. Halafu Uislamu sio tasawufu. Uislamu ni kitabu cha Mungu na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Hapo ameacha mambo mangapi? Usalafu je? Uislamu kasema sio tasawufu, na akasema Uislamu ni kitabu cha Mungu tuna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, huo usalafu jadidi, usalafu kadimu, usalafu nini, uko wapi hapa? Yeah. Mambo chungu mzima tu. Uko wapi hapa? Uikhwanul muslimina, ujamaatu nini sijui, yani vituko vitupu. Kwa hiyo hakuna maana yoyote hapa isipokuwa ni kutokubaliana na watu tu kwa sababu hutaki, sio kwa sababu sio wa kweli, kwa sababu hutaki. Au wewe katika kufuafuata hawa na kuwakubali utavuruga yako mengi ambayo una manufaa nayo. Nafikiri ndio hivi, na ndio maana hizi ni kauli za watu, si kauli ya mtu yoyote katika wanachuoni wakubwa walioendelea na ambao dini kwao imekuwa ndo alama ya utambulisho wao watu kuwafuata. Sawa. Kwa hiyo bado hakuna maneno yoyote ya maana hapa. Tafsiri ya Al-Qurtubi anasema ndiyo inayo haya maneno kwenye juzu ya 11 ukurasa 238. Sawa. Al-Qurtubi huyu Tartushi ni mwalimu, Al-Qurtubi ndo mwanafunzi. Kwa hiyo hapa ni mwanafunzi alikuwa ananukuu maneno ya mwalimu wake kuzungumza vibaya usufi na kuwazungumza vibaya masufi. Kwa hapa tunamwangalia Al-Qurtubi mwenyewe tu, sawa, ambaye rohoni yeye huyu bwana ni mgonjwa kuhusu tasawufu na hataki kabisa habari za masufi. Huyu bwana ndivyo alivyokuwa, kama ambavyo sawa kina nani Nawawi ni wagonjwa wa mapenzi ya hali ya juu sana kwa masufi, kina Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani, sawa, kuna kina Ibrahima Ad-Dusuki, kina Ibrahima Ibn Adhami, wote walikuwa ni masufi, sawa. Kuna Zakaria Al-Ansari, sawa bwana, kina Ibn Ibn nani hawa? Kina Ibn Qayyim al-Jauzi, kina Ahmad ibn Taymiyyah, Kuna kina Ash-Shatibi, sio? Wote wa ni wagonjwa wa mapenzi kuhusu tasawufu na masufi. Sasa huyu bwana naye kuwa ni mgonjwa wa chuki dhidi ya tasawufu ni mlango wa ikhtilafu. Ye hataki, wako wanaotaka, basi na baki naye imani yake hii na wale wanaomwamini, kisha waache wale wanaoamini tasawufu na kuifuata, nao wabaki na mashaka zao na imani yao juu ya hivyo. Hakuna mtu anaweza kuacha lake hapa kwa sababu ya la mwenzake. Ni milango ya ikhtilafu, na ndio maana maneno yao yanakuwa ndio hoja. Hakuna tena habari mbona mtume alisema tasawufu mbaya, au Mungu alisema tasawufu mbaya, au kuna sahaba alisema tasawufu mbaya. Unaona kazi hiyo eh? Kwa hiyo wao wanatumia maneno yao wenyewe kuwaelekeza watu wanaowafuata wao kwamba hawa jamaa hawafai. Sisi pia tunatumia maneno ya mashehe zetu na wanachuoni wetu wanaowaelekeza watu kwamba hawa jamaa wanafana, ili kundi linalipa mbele ya Mwenyezi Mungu katika makundi bora na ambao ndio lubul amri, ndo cream ya umati Muhammadi katika masala ya kusimamia dini na kuiendesha kivitendo badala ya maneno. Sawa? Sawa. Kwa hiyo akaandika maneno ya huyu bwana hapa Qurtubi. Sawa? Sawa. Anasema Al-Qurtubi amesema fa amma tariqatu sufia, ama tarika ya masufi, an yakuna shekhu minhum yauma, ni kuwa shekhe mmoja katika wao siku moja, walaila na mchana mmoja, wa shahara na mwezi, mufakiran, anafikiri tu kuhusu mambo ya Mungu na dini, la yafturu, hachoki. Sikiliza kazi hii, tasawufu anaizungumza mwenye hapa kwamba ni shekhe, iwe ni siku moja au siku mzima au mwezi, anawaza tu, hachoki, anawaza Mungu, anawaza mtume, anawaza dini, sio? Akasema fatariqatun ba'idatun ani sawabi, hii ni tarika iko mbali kabisa na ukweli. Ghairu laiqatin bil bashari, hii haiendani na wanadamu. Hii kazi ya kufanya hivyo nani anaweza bwana? Yeye anacholalamika ni hicho. Wala mustamirrat ala sunan, wala tarika hii haina mwendelezo katika sunna, inaonekana iko mbali na sunna, mawazo yake. Sawa. Haya maneno yako katika tafsiri ya Al-Qurtubi, bwana kaandika juzu ya 4 namba 315. Sio? Na ndio maana nikakwambieni hawa wanatoa rai na mawazo yao walivyo wao, basi na wale watu watakao waamini na kuwafuata, hilo ndio kundi lao. Wale wanaunga mkono tasawufu na kuifuata, na wenyewe wanatoa mawazo yao na namna ya ukubalifu wao na ufuasi wao na wafuasi wao, wenyewe watakuwa upande wa watu wanaunga mkono. Ni ikhtilafu. Kwa hiyo shekhe huyu wacha akae na matusi yake na dharau zake na wafuasi wake, na yule wacha akae na ufuasi wake na uungaji mkono wake na wafuasi wake, alafu Mwenyezi Mungu atakayelipa siku ya Kiyama. Sawa, hili ndo jambo la mkato. Lakini je, wakati wao wanakashifu tasawufu na kuizungumza vibaya, hakuna mashekhe wanaoisifu na kuzungumza vizuri kama wao kwa elimu na kwa daraja? Na wakati mwingine wale wako mbali wamewazidi hawa vibaya sana, wapo chungu mzima. Kama wapo chungu mzima, ndio maana nikasema basi ni ikhtilafu, hawa wamekubali, hawa wamekataa, kama inavyokuwa kwenye mambo mengine ya kifikihi. Sawa eh? Huyu anasema mwanamke ukimgusa bila kizuizi, sawa, huna udhu. Sawa, mwanamke ambaye ni ajnabi, sio eh? Naona mke wako mfano sio ajnabi, mkeo kabisa, sawa. Kuna wanachuoni anasema ukimgusa bila kizuizi amekutengua udhu. Wengine wanasema yule ukishamgusa bila kizuizi hakuna udhu uliotenguka, kwa sababu kishakuwa ni mke sasa, sio tena ajnabi, mtu wa kando kusema unatakiwa kutahadhari naye. Huyu unatakiwa kukaa naye na kuchanganyika naye. Kwa hiyo masala ya utenguka udhu kwa sababu hiyo hayapo tena, na wana dalili za kisheria kielimu kabisa. Sawa bwana. Kwa hiyo ni ikhtilafu, unaona eh? Labda tunaweza tukazungumza kwa mkato na kwa ufupi kama hivi, lakini inshallah itafika wakati hilo jambo tutalifanyia kazi, na ndio maana nikasema tafuteni basi hicho kitabu Majmaul Bahraini. Sawa, haya mambo yote yamezungumzwa mle katika Majmaul Bahraini. Wanachuoni wangapi wameipokea tasawufu kwa kabuli na kwa ridha? Sawa, mtawakuta mle mmoja mmoja majina na vitabu na yale matendo ya masufi mle mtayakuta vile vile, kila mmoja akiyazungumza majina na vitabu.
Kwa hiyo mishkeli hii inshallah itakuwa imeisha au itakuwa imepungua. Sawa eh?